Do you believe in marriage?
I do.
You do.
Yeah.
Unadhani ni kwa nini kwa sasa hivi ndoa nyingi za vijana hazidumu?
Okay. Ndoa nyingi za vijana hazidumu kwa sababu vijana sasa hivi wanaoana kwa mihemko ya kuonyeshana au mitandao. Lakini hawaoani katika ile mfumo wa kwamba ndoa na kuoa au tunaoana hii kitu itakuwa sisi mpaka kifo. Hiyo mindset kwa vijana haipo. Ilikuwa zamani. Kwa napoingia kwenye ndoa basi ndoa yangu nitakuwa na huyo mtu mpaka kifo kitutenganishe. Lakini these days tunaoana nikishindwa naondoka. Kwa hiyo hiyo sasa ndio inafanya kwamba watu wengi wanaingia kwenye ndoa kwa sababu mimi nialike watu, nipate michango, mimi nionyeshe watu kwamba mimi nina mume, nishawahi kuolewa. Lakini sio kukaa katika mikakati ya ndoa au kuishi katika zile tuseme mindset za zamani kwamba ukishapata mwenzi na maana huyo mpaka siku unakufa.
Okay. Unadhani watu pia hawapo tayari kuingia kwenye ndoa? Yaani hivi, watu wanataka kuolewa, wanatamani kuwa kwenye ndoa ila hawapo tayari kuishi maisha ya ndoa.
Maisha.
Mfano, mwanamke ameolewa, yupo kwenye ndoa, lakini still anatamani kuendelea kuhang na wenzake, kwenda maclub kila siku, in which mwanaume unakuta hapendi.
Yeah.
Au mwanamume ameoa, lakini kuna vitu yuko tayari kuendelea kushinda nje, arudi nyumbani saa 12 kila siku wakati hamna sababu ya msingi na kazi imeisha saa 8, saa 10. Ni watu kwamba wapo wanapenda ndoa ila hawapo tayari kuishi maisha ya ndoa au nini?
Unajua ndoa ni kitu kikubwa sana. Ndoa ni taasisi, unajua. Ndoa ni taasisi ya kiroho. Napoongea ndoa taasisi ya kiroho, maana yake mnapoambiwa ni mwili mmoja, maana yake mnatakiwa mfanye vitu vinavyoendana, vitu vinavyofanana. Sasa mnakuta mtu mnaoana nyinyi tayari kiroho mnatofautiana, kwamba huyu anapenda kutoka out, huyu hapendi kutoka out. Huyu anapenda mke wake awe anampikia chakula, mke wake anataka yeye awe house girl ndo anapika chakula. Kwa hiyo hapo tayari mnadifa. Ina maana hapo hakuna ndoa. Maana yake hata mtakapoingia kwenye ndoa hamtaweza kuishi katika maisha ya ndoa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba watu wengi wanaoana wakiwa bado hawajafahamiana vizuri, kwamba huyu mwenza wangu nikimoa anataka nini, tuishi naye vipi, kuna mikakati ipi mie kuishi, tuna future gani, tupate watoto wangapi. Unajua wenzetu ambao wako nje ya nchi huwa wanapanga, mimi na wewe tukioana tuzae watoto wawili tu. Kwa hiyo ile inakuwa ndani ya mikakati ya ndoa. Jinsi mtakavyoishi ndio jinsi mtakavyokuwa mmepanga kuanzia mwanzo wa uchumba. Lakini wengi hawako kwenye uchumba, wanaweza kukutana leo, baada ya wiki wanaoana. Hawafahamiani, hawajuani tabia, wala hawajui wana mipango gani baada ya ndoa. Kwa hiyo hiyo ndio inapelekea sasa ndoa nyingi lazima zivunjike, kwa sababu kwanza nyinyi wenyewe kiroho mnatofautiana.
Ni sahihi kwa mwanamke kujinadi, kujitapa kwamba mimi siwezi kumfulia, kumpikia mume wangu kwa sababu sikuolewa kwa ajili ya kumfanyia haya?
Sio sahihi. Kwa sababu kama mwanamke, ndoa inamaanisha kwamba unapoingia kwenye ndoa wewe ndio unatakiwa umhudumie mumeo. Kwa hiyo wewe unaposema siwezi kumfulia, siwezi kumpikia, maana yake basi wewe hauko tayari kwa ndoa.
Anakuambia wadada wa kazi wapo, watasaidia hizo kazi, na mimi natafuta hela kama yeye.
Dada wa kazi ndio maana akaitwa msaidizi. No, ndio maana akaitwa msaidizi.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba, kwa hiyo nasema kwamba hata kama mwanamke unafanya kazi na mwanaume pia anafanya kazi, lakini bado mwanamke you are responsible kumpikia na kumfulia mume wako.
Exactly. Hata kama unafanya kazi, lakini bado wewe mwanamke ndio unahitajika uangalie nguo za mume wako, umpikie chakula chake anachokipenda, kwa sababu unajua anapenda nini. Sio dada wa kazi. Binti wa kazi atapika chakula ambacho mume wako hatokipenda labda au hakipendi. Wewe ndio unatakiwa ujue mume wako anapenda nini. Wewe unatakiwa mume wangu kesho atavaa nini. Sio binti wa kazi. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa uwe responsible hata kama unafanya kazi, lakini kuna majukumu ya familia. That's why ukaingia kwenye ndoa.
Unadhani kwa wanawake wengi kuchukulia hii dhana, wasema huu mfumo wa 50-50 unachangia kwa wanaume pia kutafuta michepuko ambao wanaonekana kuwa responsible zaidi?
Yeah. Kwa sababu utasemaje wewe 50-50 na mwanaume? Zamani ilikuwa mwanaume akioa, mwanamke anatakiwa ukae nyumbani.
Lakini jinsi mfumo unavyokwenda, jinsi hali inavyokwenda kidunia, mwanamke pia unatakiwa umsaidie majukumu mume wako. Lakini haimaanishi au haigeuzi kuwa basi na wewe kama mwanaume. Mwanaume ana nafasi yake kama baba, ambao ni nature ya dunia ilivyowekwa. Baba ni baba na mama bado tabaki ni mama tu.
Okay.
Kwa hiyo 50-50 ni mindset yako wewe mwenyewe unaitengeneza, lakini katika mfumo wa kiuhalisia 50-50 hakuna. Still responsibility yako kama mama iko pale pale na unatakiwa ufanye majukumu yako kama mwanamke.
Okay.
Yes.
Umeeleweka. Lakini pia kuna story kwamba Aggy ushaolewaga Mwanza.
Hapana, sijawahi kuolewa.
Hujawahi kuolewa kabisa?
Hapana.
Kabisa.
Kabisa.
Okay.
Sijawahi kuolewa.
Wanakuongopea?
No.
Wanakusingizia?
Umefananisha tu.
Okay.
Lakini sijawahi kuolewa.
Basi sawa Aggy, pengine chochote cha kuzungumza na watu. Umekuwa ni muda mzuri, tumeongea mengi leo, afu umenyooka sana leo. Mimi ndio maana nasemaga siku zote Aggy ana akili nyingi sana, lakini kuna namna tu Watanzania kwa sababu nataka mumchukue katika upande huo, naye anaamua kuwa hivyo hivyo.
Ni matter of time tu watanifahamu, kwa sababu kuna watu wamenifahamu kupitia labda vile masuala ya mitandao wanaoniona, lakini Aggy hayupo. Napenda kuambia kwamba Aggy nipo, bado ni mwanamuziki. Pia nafanya masuala yangu ya harakati kwa wasionifahamu. Kama nafanya masuala ya harakati, basi ofisi ipo, ofisi yangu ipo maeneo ya Mikocheni kwa Warioba. Nawakaribisha wote ambao wanataka kumuona Aggy, kuongea naye. Pia nafanya counseling.
Na unafanya counseling pia?
Yes. Nafanya counseling kwa watu ambao wana matatizo mbalimbali ya kisaikolojia.
Umesomea?
Ni kitu ambacho nimesomea na nina cheti.
Ah, okay, ulichukua kozi pia.
Yes.
Ah, kwa hiyo mtu akiwa ameteswa na mapenzi huko nini mambo anamvuruga.
Kwa mtu ana afya, ana changamoto ya afya ya akili. Si tunasema hivyo. Changamoto ya afya ya akili ambayo kama ana chochote ambacho kinampa msukumo mbaya au mawazo mabaya au ana changamoto yoyote ya maisha ambayo anaweza kuja ofisini kwangu au akanitafuta kwenye mitandao kwa jina la Aggy Baby. Akaja tukaongea, tukazungumza.
Hivi tatizo la afya ya akili linakuwa kwa kasi sana Tanzania?
Lipo 90%, kila mmoja ana tatizo la afya ya akili.
Kila mmoja.
Kila mmoja lazima ana kitu kimoja kinachomsumbua kwenye nafsi.
Okay.
Lakini anaongea wapi? Anapata wapi suluhisho ya tatizo lake? Kuna mwingine hana mtu wa kusema, hamuamini hata mzazi wake. Kusema yeye nikimwambia mzazi wangu labda atalipokeaje au atanionaje? Kwa hiyo tupo sisi ambao tunaweza kukaa tukaongea, tukakupa ushauri. Kama sio ushauri wangu basi ambao labda naweza kutafutia mwanasheria, tutakutafutia mtu wa mwanasaikolojia mwingine ukaweza kuongea naye, tutakutafutia daktari, lakini tutahakikisha umepata tiba ila ambayo inakwendana na kile kitu ambacho kinaweza kukusaidia.
Okay. Thank you for your time, Aggy.
Asante sana.
Nimefurahi kukutana na wewe leo, kuzungumza na wewe.
Asante sana.
Maneno mdogo au sio? Eh bana, mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media. Tumezungumza mengi na Aggy Baby ambayo amefunguka hapa. Najua umepata elimu leo. Tuko tunagusia mambo mengi leo na Aggy hapa. Tumeweza kuutumia vizuri ubongo wake ambao alienda nao chuo, akachukua zake degree, maisha mengine akaendelea kusaidia jamii katika upande mwingine huko, kusaidia watoto. So endelea kufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter. Unapatikana kama Rick Media TZ. Behind the camera yuko Lanka Ting. Big shout out to my producer LATY aka producer Chibonge, au sio? Bye bye.